Hivi ungejisikiaje mpaka sasa hivi ungekuwa unatumia njia za asili kupata mwanga? Yaani ungekuwa unatumia koroboi, kibatari, mshumaa au moto. Maendeleo kuyapata yangekuwa changamoto kidogo, lakini Thomas Edison aliona swala hili, ndiyo maana akafanya uvumbuzi wa taa ya umeme ili kuongeza mwanga ndani ya dunia, ukiachana na jua, mwezi na nyota ambazo ni njia za asili. Thomas Edison ni nani na alifanya nini? Thomas Alva Edison alikuwa mvumbuzi na mfanyabiashara maarufu kutoka nchini Marekani anayejulikana sana kwa uvumbuzi wake katika nyanja mbalimbali kama vile uzalishaji wa umeme, mawasiliano ya umma, kurekodi sauti na filamu. Alizaliwa tarehe 11 Februari mwaka 1847 katika mji wa Milan, Ohio na kufariki tarehe 18 Oktoba mwaka 1931. Edison alijulikana kuwa mmoja ya wavumbuzi wenye ushawishi mkubwa zaidi katika historia ya Marekani na ana rekodi ya kuwa na patent 1093 nchini Marekani pekee. Maisha ya awali ya Edison. Edison alikulia katika familia yenye watoto wengi. Alikuwa kitinda mimba kati ya familia yenye watoto saba. Alipokuwa mdogo, familia yake ilihamia Port Huron, Michigan huko Marekani. Alijifunza kusoma na kuandika kutoka kwa mama yake ambaye alikuwa mwalimu wa zamani. Ingawa alihudhuria shule kwa muda mfupi tu, aliweza kujifunza mengi kupitia vitabu na majarida mbalimbali. Katika umri wa miaka 12 alikabiliwa na matatizo ya kusikia ambayo yalisababishwa na homa ya scarlet na maambukizi ya masikio yasiyo treated. Lakini awali Edison alifanya kazi gani? Edison alianza kazi yake kama muuza magazeti kwenye treni kabla ya kupata kazi kama operator wa telegraph. Kazi hii ilimsaidia kujifunza zaidi kuhusu teknolojia na kumwezesha kufanya majaribio mbalimbali. Katika mwaka 1869 alitengeneza mashine ya kuhesabu kura ambayo ilimpa umaarufu mapema katika taaluma yake. Kuhusu uvumbuzi muhimu ambao Thomas aliufanya ni upi? Miongoni mwa uvumbuzi maarufu ni photograph, mashine ya kurekodi sauti, kamera za filamu pamoja na balbu za umeme ambazo zilikuwa muhimu katika maendeleo ya mwanga wa umeme. Edison alifanya kazi kubwa kuboresha balbu za mwanga hadi kufikia kiwango ambacho zingeweza kudumu kwa masaa marefu. Edison alianzisha maabara nyingi za utafiti ambazo aliweza kufanya kazi pamoja na wanasayansi wengine. Maabara yake maarufu ilikuwa Menlo Park, New Jersey, ambako alifanya uvumbuzi mwingi muhimu. Pia aliunda mfumo wa usambazaji wa umeme ambao ulisaidia kuleta umeme kwa wingi kwenye maeneo mbalimbali nchini Marekani. Mchango wa Edison Thomas kwa jamii ni upi hadi leo? Edison si tu mvumbuzi bali pia alikuwa mfanyabiashara mwenye mafanikio ambaye alijenga kampuni kubwa ambayo baadaye iligeuka kuwa General Electric. Uvumbuzi wake umeathiri maisha yetu ya kila siku kwa njia nyingi, ikiwa ni pamoja matumizi ya umeme nyumbani kwetu na teknolojia za sauti kama hapa ninavyofanya mimi. Kwa jumla, Thomas Edison anachukuliwa kama mmoja ya wavumbuzi wakuu katika historia kutokana na mchango wake mkubwa katika maendeleo ya teknolojia ambayo yanatumika hadi hii leo. Imeandaliwa na Wayanga Dennis na mimi ni Adamson Elisha niliyokuletea historia fupi ya Thomas Alva Edison, mvumbuzi wa balbu.